Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine, na leo ninatamani tukajifunze kwa ufupi somo lenye title inayosema Mungu wa nafasi nyingine. Na ninatamani sana kuzungumza na wewe ambaye umekuwa ukijihukumu sana ndani, kwa sababu inawezekana kuna mahali umekosea na unaona kama kuna namna unaweza usisamehewe tena, kuna namna ukawa unajihukumu ndani kwa sababu ya yale makosa, na kwa sababu ya kujihukumu kuna namna unashindwa hata kwenda kanisani, unashindwa hata tena kuhusiana na Mungu, kwa sababu wakati wote unakuwa unajifeel guilty kwa lile kosa ambalo umelifanya. Lakini pia kuna mwingine ambaye inawezekana nyuma ulikuwa una mahusiano mazuri sana na Mungu, ulikuwa ni mtu wa kwenda kanisani, na kuna vitu ambavyo Mungu alifanya kwenye maisha yako. Yamkini ulimwamini Mungu kwa habari ya ndoa na Mungu akakupa, ulimwamini Mungu kwa habari ya biashara, Mungu akakupa, ulimwamini Mungu kwa habari ya kazi, Mungu akakupa. Lakini baada ya kubarikiwa ukaacha kuhusiana na huyu Mungu. Mwingine yamkini hata uliacha kabisa kwenda kanisani. Inawezekana zamani ulikuwa mwombaji mzuri, lakini baada ya kupata kile ambacho ulikitamani umeacha tena kuhusiana na Mungu, na kwa sababu moja au nyingine, yamkini sasa hivi unapita mahali ambapo maybe things are hard, vitu havijaenda kama ambavyo ulivitaraji vitaenda, lakini kwa sababu uliacha kwenda kanisani, kuna namna ndani unajifeel guilty, kuna namna unajihukumu ndani na unashindwa kurudi tena kanisani kwa sababu unawaza watu watanionaje, lakini pia unajiona mkosa sana kwa Mungu, unajiona kama maybe sitasameheka. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 15, kuna habari ambayo watu wengi sana tunaifahamu, habari ya mwana mpotevu. Tunaona namna ambavyo alimuomba baba yake mali, baba yake akampa, namna ambavyo aliondoka na zile mali akaenda akazitapanya, mali zikaisha. Lakini kitu kizuri cha kujifunza kutoka kwake, baada ya kukosea kote alikokosea, baada ya kutapanya zile mali, tunaona kuna wakati akakutana na mazingira magumu. Ukisoma utaona baada ya kukutana na mazingira magumu anaamua kufanya maamuzi ya kurudi kwa baba yake. Na ukisoma kwenye mstari wa 20, maandiko yanasema akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Kwa tunaona baada ya huyu kijana kufanya maamuzi ya kurudi kwa baba yake, tunamuona namna ambavyo baba yake anamkimbilia, namna ambavyo baba yake anakuwa na huruma naye, namna ambavyo tunamuona baba yake anambusu. Hii ni kutuonyesha the love yule baba alikuwa nayo juu ya mtoto wake, hata kama alikosea, ila ule upendo ambao baba alikuwa nao kwa mtoto wake haukuwa umekauka. Na maandiko yanasema baba alipomwona alimuonea huruma, akaenda mbio. Yaani baba alimuonea mtoto huruma alafu akamwendea mbio. Inatuonyesha namna ambavyo baba ndani alikuwa na shauku na mtoto wake. Na ukiendelea kusoma utaona kwamba alivyofika babake alimpa vazi, alimpa viatu. Ina maana alivyorudi hakuwa na hali nzuri. Lakini baba hakujali hali ambayo mtoto anarudi nayo, lakini baba alichojali ni kwamba mtoto amerudi nyumbani. Hivi ndivyo ambavyo baba yetu wa mbinguni ana shauku na sisi ya kurudi kwake, hata kama tumekosea. Mungu kwake it's not a concern namna ambavyo tumekosea, au it's not a concern namna ambavyo tunarudi tumechoka kwa kiwango gani. Yamkini wakati tunaacha kwenda kanisani, yamkini wakati tunakata mahusiano na Mungu, labda kuna namna tulikuwa tuko vizuri, kama ambavyo tunaona huyu mtoto ambavyo aliondoka kwa babake, aliondoka akiwa ana mali, anarudi akiwa hana chochote, lakini baba anamfurahia, lakini baba anamfanyia karamu. Hata sisi, hata kama tunarudi tukiwa tumechoka, hata kama tunarudi tukiwa wachafu, bado baba atatukumbatia, bado baba ana kiu na sisi, bado baba ana hamu na sisi. Kwa hiyo haijalishi hali ulionayo, haijalishi umechoka kwa kiwango gani. Mwingine unashindwa kurudi kwa sababu unawaza watu watanionaje. Mwingine inawezekana unaangalia, niliondoka kanisani, sijaenda kanisani miaka mingi, nikienda leo watu watanionaje. Lakini Ukiangalia huyu mwana mpotevu hakujali kwa habari ya watu wengine, hakujali wale wafanyakazi wa baba watanionaje, hakujali kaka yangu atanionaje. Yeye alichojali kwamba ninarudi kwa baba yangu. Kwa hiyo isiwe concern yako kwamba watu watanionaje, isiwe concern yako kwamba watu wataongea nini kuhusu mimi. Wewe cha kumtazama, umtazame baba yako. Na wote tunajua kwamba Mungu ni Mungu wa msamaha. Mungu ni Mungu ambaye hata tukikosea Mungu anaturehemu, Mungu anatusamehe, Mungu anatupa nafasi nyingine. Kwa hiyo usikate tamaa, usiendelee kukaa kwa kuteseka kwa sababu tu ninaogopa kurudi kanisani kwa sababu kuna namna watu watanitazama. You don't have to be concerned na macho ya watu, lakini kuwa concerned na Mungu ambaye ndiye baba yetu. Kwa hiyo haijalishi watu wengine watakutazama vipi, haijalishi umekosea kwa kiwango gani, lakini Mungu anataka umrudie. Mungu anataka utengeneze naye tena. Mungu anataka uwe na mahusiano naye tena, kama ambavyo tunamwona huyu mwana mpotevu, hata badala ya kufanya yote hayo, then anafanya maamuzi ya kurudi kwa baba na baba anamfurahia. Uwe na uhakika hata wewe leo utakapofanya maamuzi ya kurudi na baba, Mungu atakufurahia. God is so concerned na maisha yako. Mungu anatamani sana urudi kwake. Na wakati nasoma hii habari nikamkumbuka sana Daudi. Ukiangalia Daudi unamwona namna ambavyo alikosea. Tunamwona namna ambavyo alikuwa anakosea mara nyingi, lakini utaona Daudi mara zote alikuwa anajua namna ya kurudi kwa Mungu. Ndio maana pamoja na kwamba alikuwa anakosea sana, lakini maandiko yanasema he was a man after God's own heart, kwa sababu kuna namna alikuwa anajua kwamba hata nikikosea Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu anaweza kunirehemu tena, Mungu anaweza akanipa nafasi nyingine. Na ndio maana tunaona hata kuna wakati alikosea na mtoto wake wakafa, lakini baada ya mtoto wake kufa tunamwona anaenda hekaluni kwamba ni pamoja na kwamba nimekosea, God will come back to you. Na baada ya hapo tunamwona Mungu akimpa Suleiman. So haijalishi ni kiwango gani unaona umekosea, haijalishi ni kiwango gani unaona kwamba umetoka nje ya njia, lakini Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Kama ambavyo tunamwona yule mwana mpotevu alirudi na baba yake akamkumbatia. Uwe na uhakika hata wewe utakapofanya maamuzi ya kumrudia Mungu, Mungu atakufurahia, Mungu atakuonyesha ule upendo kama ambao alikuonyesha mwanzoni. Haijalishi unarudi umechoka kwa kiwango gani. Kama ambavyo tunamwona yule mwana mpotevu aliporudi, tunamwona baba yake anampa nguo, anampa viatu. Inawezekana alirudi hana chochote, kwa sababu tunaona alitapanya mali zake zote. Kwa hiyo hata kama wewe labda ulibarikiwa na sasa hivi unaona you have nothing, when you comes back to God, uwe na uhakika Mungu atakubariki tena. Uwe na uhakika Mungu atafanya tena kwenye maisha yako. Kwa hiyo usiwe bothered na watu wanasema nini, usiwe bothered na watu watakuangalia kwa namna gani, ila wewe mtazame Mungu. Kama umesikiliza huu ujumbe na ndani yako unaona labda kuna namna unataka kutengeneza tena na Mungu, lakini pia yamkini umesikiliza huu ujumbe na bado haujaokoka na umepata shauku ya kuokoka. Kwa hiyo nitakuongoza sala, utafuata maneno yangu. Na tunapoongelea kuokoka, wokovu sio dini mpya, bali ni kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa nitaenda kuomba na wewe utakuwa ukinifuatiliza sala ambayo nitakuwa nikiomba. Asema Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mungu, ninakuja mbele zako nikitubu makosa yangu niliyofanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakukabidhi maisha yangu, ukawe kiongozi wa maisha yangu, ukaziongoze hatua zangu, ukaongoze kuingia kwangu, ukaongoze kutoka kwangu. Amen. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Ninasema asante kwa ajili ya kila mtoto aliyeamua kutengeneza na wewe. Ninasema asante kwa ajili ya yule ambaye Bwana amekupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. E Bwana, ukasimame kama kiongozi kwenye maisha yao, ukaziongoze hatua zao, ukaongoze kuingia na kutoka kwao, ukawafundishe na kuwaelekeza ile namna ambayo wanatakiwa kuenenda. Maana umesema ya kwamba utatufundisha na kutuonyesha zile Njia tutakazoziendea huku jicho lako likitutazama, e Bwana. Wanapohitaji kufundishwa kwa habari ya wokovu, e Bwana, ukawainulie watu watakaosimama nao na kuwafundisha. Wanapohitaji, e Bwana, kujua ni wapi pa kuelekea, Bwana ukaziongoze hatua zao, na Bwana ukasimame kama ulinzi kwenye maisha yao, ukawalinde, ukawategemeze, ukawasaidie. Mungu, ninasema asante kwa ajili yao, ninalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Amen.